Dokta, mimi nimekuja na nimekuja hapa kwa maelekezo.
Sawa, nakusikiliza. Ndio.
Mimi nina jirani yangu ni bwana mdogo tu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa tunaka ugomvi ugomvi kidogo, na ugomvi wenyewe sio mkubwa. Mimi nimeweka tu kokoto kwenye eneo lake na nimeziweka kwa muda na kuna kamchanga tu kadogo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa anakuja juu kwamba mara, alafu kuna sehemu pale kanichukulia, lakini mimi nikaliacha.
Sawa sawa.
Sasa naona anazidi kunizoea.
Ndio.
Sasa kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Kitundule akaniambia, bwana, huyu mtu kaenda pahali,
Sawa sawa.
ushanifahamu vizuri hapo, kaenda sehemu.
Ndio.
Sasa nikaelekezwa kaja kwako wewe. Mimi ninachokiomba dokta, kama kuna chochote alichokitoa, kama kuna lolote lile, mimi niko tayari kulifidia, ila
Ndio. Wewe ulikuwa na lengo gani?
mimi nataka tumvunje miguu kabisa huyu mtu.
Sawa, inawezekana. Hiyo haina shida. Inawezekana. Na kusikiliza wewe upo vipi?
Na mimi kwanza sadaka yangu kwanza hii kwanza hii kwa ajili ya kuonana na wewe tu dokta, hii kwa ajili ya kuonana na wewe tu,
Sawa. Sawa. Nimekuelewa mjukuu wangu.
unaelewa eh?
Ndio.
Sasa mimi sina ahadi nyingi sana sina ahadi sana nyingi.
Ndio.
Hii hapa inaanza kama kifungua mkoba kwa ajili ya leo, sawa eh?
Sawa, weka hapa.
Ila nakuhakikishia hii kazi kama miguu yake itakuwa imevunjika, mimi ninakuhakikishia nitakupa zaidi ya milioni 1.
Ndio. Hilo halina shida. Mimi nitafanya hiyo kazi, haina shida. Kwanza amekuja hapa hakutoa chochote wala hakunipa sadaka ya aina yoyote.
Ana kitu yule, na yule hawezi kukupa kitu zaidi ya maneno.
Na mimi nikamuona, ila nikahitaji tu nimsaidie kutokana na matatizo yake alionayo.
Ndiyo.
Ila kama ungekuwa ukufika, na imani pale ungepaona pachungu, kwa sababu sinaga kazi mbovu.
Baba, kwanza mimi nakushukuru, pia namshukuru Kitundule kunielekeza kwako wewe.
Ndio.
Nataka utengue tengue kila kitu, alafu tutengeneze ile bomu la Kivietnam, ikiwezekana likamzoe limvunje miguu yote miwili.
Haina shida. Mimi nitafanya.
Mimi nakuomba nisaidie sana dokta.
Basi haina shida. Hapo tumemaliza.
Sawa.
Huo mchezo umekwisha.
Sawa, mimi nina chochote labda cha kwenda kuzika nyumbani kwake labda au sina?
Mimi hiyo kazi niachie mimi. Nitaifanya mimi, wewe utapata majibu tu ndani ya siku 7.
Ndani ya siku ngapi dokta? Basi wewe nifanyie kazi kwa moyo mmoja. Kama hajatoa kitu, nimekupa kwanza hiyo, nimekupa hiyo, hiyo yote tusihesabie.
Ndio.
Ila kazi ikikamilika, milioni 1 yako iko mkononi, na kesho ninakuletea 500,000.
Kinachohitajika ni uaminifu, mjukuu wangu.
Basi hamna shida, mimi nashukuru sana.
Uwe mwaminifu,
Yaani kuhusu uaminifu sijali baba.
sababu ukivuruga mizimu yenyewe nayo itakuchukia, itachokifanya utakuja kunikumbuka.
Mimi baba mwaminifu, na ndio maana nimekuja hapa, wewe umeona uaminifu wangu.
Sawa.
Haya, asante. Kwa hiyo mimi naenda, ila jitahidi dokta, fanya mambo yako, tengeneza mabomu yako, huyu mtu msambalatishe, limkute jambo.
Sawa. Haina shida, huyo mtu yupo hapa, haina shida.
Nataka nimuonyeshe nguvu ya pesa.
Mimi sipati naye shida. Hilo ndo ninalotaka mimi.
Sawa.